Unajua wafanyabiashara pia wanatumiaga nafasi ya wakati paralyze na kuzungumza, hey, hatuhitaji hivi. Na ndio maana mlikuwa mnaona kwenye vyombo vya habari wanatafutwa watu wanasema mafuta yamepanda. Hata yangepanda mara 100, ni lazima tuzingatie masilahi ya Watanzania wote. Zile zilikuwa mbinu zao za kudraw attention ili kusudi lazima mafuta yaruhusiwe. Kwanza nataka kuwaeleza Watanzania kuwashua, mwaka huu production ya pamba iko juu sana. Kuna tonnage and tonnage, tuna tani ngapi? Hizo ni za marobota, si ndio? Sasa za mbegu ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo mafuta yanaweza yakatengenezwa kwa kutumia process hizo za neutralization. Hata kama tungetumia solvent extraction method tungepata mafuta mengi tu, lakini tuna alizeti, tuna mchikichi and so on. Ni lazima tu maintain viwanda vya hapa.